Hello, karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuweza kuseti nywele kwa kutumia rollers za miba. Nywele zetu leo tutakwenda kuziseti kwa kutumia rollers za miba. Kwanza kabisa tuna rollers za aina tano, size tano. Hizi rollers za miba kuna size tano. Kuna size ndogo zaidi ya hiyo inayoonyesha hapo, na inafuata hiyo nyekundu, alafu itafata hiyo ya blue, kisha itafata hiyo ya kijani. Lakini kuna rollers nyingine ambayo ni ya njano, huwa ni kubwa zaidi ya hiyo ya kijani. Sasa hizi rollers zinafungwa kulingana na urefu wa nywele za mteja. Kwa mfano kama utaona ukiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utaona jinsi ambavyo nitatumia hizo rollers zote tatu ambazo zina size tofauti tofauti kulingana na nywele za mteja wetu kwamba mbele zimekatika. Kwa hiyo mbele kabisa nitatumia hizo rollers ambazo ni nyekundu. Lakini mkononi mwangu nina leave-in conditioner ya Movit ambayo ninampaka kwa ajili ya kusaidia kulainisha nywele za mteja wetu. Hiyo inasaidia kulainisha nywele za mteja ziache kukakamaa, na pia inasaidia nywele kuwa nzuri. Lakini pia unaweza ukaitumia kama steaming. Unaweza ukaitumia kama steaming, ni nzuri sana kwa wale wenye nywele ngumu ambazo zina tabia ya kukacha, basi unaweza ukatumia hiyo ili kuweza kulainisha nywele zako. Na napotumia hii sitatumia pink lotion kwa sababu nitatumia pia mafuta ambayo yatasaidia nywele ya mteja wetu iweze kung'aa. Tutatumia tu mafuta ya kawaida kabisa ya Blue Magic ili iweze, yani nywele za mteja wetu ziweze kung'aa. Kwa hiyo kama huna pink lotion unaweza ukatumia kama nilivyotumia mimi, lakini mimi napenda sana kutumia mafuta pamoja na hiyo leave-in conditioner, naona inanipa matokeo mazuri zaidi ninapomaliza kuziseti nywele zangu. Kwa hiyo utachota tu mafuta yako kidogo tu kama tunavyochota hapo, na kisha utampaka mteja wako. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu pindi tunapozirusha, na pia gusa alama nyekundu ili uweze kusubscribe channel yetu kwa kutusaidia tuweze kusonga mbele katika hii taaluma ya ufundishaji. Na pia unaweza kutupigia kwenye namba ya simu ambayo inaonekana hapo kwenye screen yako ni 0719569760. Ukishamaliza kupaka mafuta yako utachana nywele za mteja vizuri, na unapochana nywele chana kuanzia nyuma kwenda mbele ili zisikatike. Usianze kuchana nywele mbele moja kwa moja na ukazirudisha nyuma. Ni rahisi sana nywele kukatika. Na kisha tutaanza kufunga rolazi zetu sasa kama unavyoona. Usiache kusubscribe channel yetu na pia gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozirusha. Kwa hiyo tutaanza kutumia hizo rollers nyekundu kwa sababu nywele za mteja wetu mbele ni fupi. Kwa hiyo tutaanza kuziroll kwa kutumia hizo rollers nyekundu. Na pia tumesema hizi rollers wengine tunaita za miba au za vijiti, vyovyote unavyoweza kuzitumia, lakini mimi naita rollers za miba. Kuna rollers za miba na rollers za mfuniko, lakini leo tunakwenda kufundisha rollers za mfuniko za miba, na awamu nyingine tutakwenda kufundisha rollers za mfuniko, na mtaweza kujionea hapa na mtaweza kujifunza mengi kupitia YouTube channel yetu. Hakikisha unapo seti nywele zako, pandisha rollers yako mpaka imalize nywele, yaani usifungie ncha kwenye nywele zako. Pandisha mpaka juu kabisa mpaka umalize ile ncha ya nywele zako. Tutaseti tena upande wa pili, angalia mpaka mwisho, tutaonyesha jinsi ambavyo tunachanganya hizo rollers, tunavyotumia hizo rollers za nyekundu, tutakavyotumia hizi rollers za blue na pia tutakavyotumia hizo rollers za kijani. Tutaonyesha mpaka mwisho ili ujue jinsi ya kuchanganya hizo rollers kulingana na nywele za mteja wako. Na kama mteja nywele zake mbele zimekatika sana, kuna rollers ndogo tena zaidi ya hizi nyekundu, unaweza ukazitumia hapo mbele. Tunakukaribisha sana katika madarasa yetu ya urembo. Tunafundisha kozi mbalimbali za urembo kama vile kusuka, kuosha, kuseti, Kubana. Sasa hapa kwenye hii rollers ya pili nimetumia ile rollers ya blue. Kwenye mstari wa pili tumetumia rollers ya blue kwa sababu hapo nyuma kidogo kama umeona nywele zake mbele ni fupi, alafu nyuma ni ndefu. Kwa hiyo nyuma hapo tumetumia hizo rollers za blue. Sasa unaposet unaweza ukaunganisha hivyo vijiti pia. Hivyo vijiti unaweza ukaviunganisha kama jinsi tunavyounganisha hapo. Na maana utatoa kijiti cha mbele utakirudisha nyuma na utashika rollers zote mbili kwa kutumia kijiti kimoja. Pia napenda kusisitiza sana, kama wewe unajifunza ni vizuri ukawa na vitendea kazi. Usiangalie tu na kisha ukajiona umejua, lakini kumbe bado. Na mstari wa tatu umeona tumetumia hizo rollers ambazo ni za kijani, na chini pia mteja ana nywele fupi, kwa hiyo tutatumia rollers za blue. Chini mteja ana nywele fupi, kwa hiyo chini pia tutatumia rollers za blue. Rollers hizi mara nyingi sana zinatumika kwa watu ambao wanapenda tu kunyoosha nywele zao, yani mteja anayetaka kuseti na kisha baada ya hapo anyoshe tu nywele zake, labda abane hivyo. Lakini kama unataka mawimbi basi utatumia zile rollers nyingine ambazo ni za mawimbi za mfuniko. Tunakaribisha sana katika chuo chetu uweze kupata mafunzo mbalimbali ya urembo. Tunafundisha mambo mbalimbali kama vile kusuka, kufanya makeup, kuosha, kuseti, kupamba maharusi. Tunafundisha kubana staili mbalimbali, staili za kawaida na staili za maharusi. Kama ulivyoona video yetu ilivyopita, tulifundisha kubana staili ya ninja, na kama hujaiona basi unaweza ukarudi nyuma ukapekua video zetu na utaona jinsi ambavyo tuweza kubana staili ya ninja. Lakini tulishai kufundisha staili ya bingo, basi unaweza ukarudi nyuma ukaona. Chuo chetu kinapatikana Kimara Mwisho. Unaweza ukatupigia kwa 0719 56 97 60. Tarehe 2 mwezi wa 5 tunaanza darasa jipya. Tutakuwa na darasa jipya na tutapokea wanafunzi wapya. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika chuo chetu uweze kujiunga na mafunzo mbalimbali ya urembo. Na kikubwa zaidi, chuo chetu kinatoa vyeti. Unapomaliza kujifunza katika chuo chetu utaweza kupata cheti chako ambacho kitakuonyesha kwamba wewe umejifunza mafunzo.